Kinaitwa mizimu. Sema wote mizimu. Hii mizimu ni roho zinazotokana na neno kuzimu. Ndiyo mlango mkubwa anaotumia shetani anapotaka kufanya kitu kwenye maisha ya mtu. Shetani na watu wake wote hawafanyi vitu nje ya kutumia roho ya mizimu, kwa sababu roho ya mizimu ndiyo mlango. Shetani hawezi kuingia kwenye maisha yako, mchawi hawezi kuingia kwenye maisha yako asipopita kwenye mizimu ya nyumbani kwenu.
Amina.
Ukienda kanisani huwezi kusikia watu wanafundisha kwa habari hizi. Ni makanisa machache sana, watu ambao wamekubali kumtumikia Mungu kwa ufunuo, watu ambao wanaongea vitu vya rohoni. Hayo makanisa machache sana yanayofundisha hivi vitu.
Amina.
Makanisa mengi mengi tulionayo mengi, ukienda watu wanafundishwa vitu ambavyo havina mahusiano na maisha yao, yaani haviwezi kubadilisha matokeo kwenye maisha yao.
Amina. Amina.
Kwa mfano, kila siku nakufundisha wadada wanajipamba,
Amina.
wanavaa magauni ya Uturuki. Unatakiwa kuvaa, usisuke. Ndio vitu watu wanafundishwa kila siku.
Amina.
Na mavazi, usivae suruali, kila siku. Alafu kumbe kuna vitu muhimu kama hivi vipo kwenye maisha ya watu.
Amina.
Kuna mizimu ipo kwenye maisha ya watu na haijawahi kujulikana.
Amina. Kabisa.
Maana yake nini? Inaendelea kuwepo hapo, itakutesa mpaka siku utakapojua.
Amina.
Sisi mizimu ya nyumbani kwetu, hivi vitu havijaanza leo, vipo. Wanaposema mizimu ni roho zilizokufa zinazoishi kwenye maisha ya mtu. Sasa wachache hawa watu wa giza wana elimu hizi kuliko sisi watu wa Mungu. Kuna watu wana sayansi, wana uwezo, yani kuna watu wana sayansi ya kiroho, wana uwezo wa kuita mtu aliyekufa, wana uwezo wa kwenda kwenye madhabahu zao wakainua roho zilizokufa, zikawapa maelekezo namna ya kufanya biashara, zikawapa maelekezo namna ya kumtoa mwingine kwenye nafasi, zikawapa maelekezo namna ya kuwa na nguvu.
Amina. Yes. Amina.
Hivi vitu vipo. Sasa ikiwa hivi vitu viko kwa watu wa giza, sisi watu wa Mungu tunatakiwa kufanyaje?
Amina.
Muulize jirani yako, kwani hujawahi kusikia kwa habari ya mizimu? Hujawahi kusikia mizimu ipo? Saa hizi naongea watu wanajiandaa.
Amina.
Mwezi wa 12 tarehe fulani, wote ukoo mzima unakutana kijijini.
Amina.
Kwa kama hivi vitu vipo, sisi Wakristo tunafanyaje?